Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala al-islam was-sunnah wa ala manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, ikiwa leo ni sehemu katika sehemu za masiku matukufu, masiku ambayo yamebarikiwa ndani yake kiasi cha kwamba hufika kusema wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala, hakuna katika masiku bora ambayo yanapita katika ulimwengu wa wanadamu isipokuwa masiku 10 yanayopatikana mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani na masiku 10 yanayopatikana ndani ya mwezi wa masiku 10 ya mwanzo yanayopatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Pamoja na kwamba upambanuzi unaopatikana katika maneno haya ni kuwa tofauti iliyopo baina ya masiku 10 haya ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja na masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, tofauti inapatikana kwenye mchana na usiku. Masiku 10 tulionayo usiku wake, hakuna usiku ambao utalingana tendo litakalofanywa ndani ya usiku huo kama tendo linalofanywa katika usiku ndani ya masiku 10 haya ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Na katika upande wa Dhulhijja hakuna tendo litakalokuwa na thamani mbele ya Allah Jalla Jalalu likafanana na tendo litakalofanywa katika mchana wa masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya michana ile 10 kuna mchana mmoja mtukufu kuliko michana yote dunia nzima, mwaka mzima unaopita, ambao ni mchana wa siku ya Arafa. Na ndani ya masiku 10 haya ya mwezi wa Ramadhani ambayo usiku wake ni bora kuliko miusiku yote, sababu yote hiyo ya nini? Ni kule kuwa ndani ya masiku haya kuna usiku mmoja wa Lailatul Qadri ambao haufanani na usiku wowote unaopita katika mwaka mzima wa mwanadamu, ambapo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku mmoja wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miaka 1000, miezi 1000 ambayo sawa na miaka 83. Hapo ndipo akaonekana Mtume sallallahu alayhi wasallam bidii yake, kama anavyosimulia Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, bidii ya Mtume ilikuwa ni kubwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini alikuwa akichanganya kuswali, kufunga, analala usiku baadhi ya wakati katika siku 20 za mwanzo za mwezi wa Ramadhani. Ama likiingia 10 la mwisho, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama jadda wa shadda mizarahu, hupandisha bidii ya hali ya juu tofauti kabisa na alivyokuwa mwanzo. Na shadda mizarahu, hujitenga na wanawake kabisa, huenda kukaa itikafu msikitini, moyo upate faragha baina yake mja na Mola wake. Masiku yamepita akiwa mwanadamu yumo katika mishughuliko mwaka mzima, pirika nenda. Sasa kimefika kipindi atenge mambo, muda wake kuachilia mbali mambo yake, apate faragha kiasi masaa fulani hivi yeye na Mola wake, kwenye kusimama kuswali, kwenye kukaa kitako, kupiga goti chini, kupinda shingo yake, macho yakamwaga machozi kwa ajili ya Mola wake kutokana na madhambi ambayo ameyafanya. Akaamua sasa kukaa kitako pahala hivi, kapinda shingo upande, ni yeye na Mola wake. Sasa amueleze midubwana alionayo. Toba imeruhusiwa katika kipindi chochote kile, Muislamu anatakiwa atubie, lakini toba itakayofanywa katika mwezi wa Ramadhani imefanywa pahala pake, pahala ambapo mwezi wake ni mwezi wa msamaha, Swala ya tarawehe inayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani ni swala ya msamaha. Usiku wa Lailatul Qadri ambao ni special, basi pia usiku huo ni usiku wa msamaha. Yani mtu akimuomba Mwenyezi Mungu msamaha ikiswadifu ndani ya Ramadhani, basi ameomba msamaha pahala pake hasa. Na ndio maana Mtume akasema atakapomaliza mtu mwezi wa Ramadhani umemalizika, halafu katoka hakusamehewa madhambi yake, hakuna mtu alikula hasara kama huyu, kwa sababu man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu akifunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, hilo peke yake ni jambo la yeye kusamehewa madhambi yake. Waman qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na atakayesimama katika visimamo vya tarawehe ambavyo havipatikani isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, akasimama kikweli asakilillahi, madhambi husamehewa. Waman qama lailatul qadr, Mtume anasema atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr ikasadifu yuko katika kisimamo anamwabudia Mola wake Jalla Jalaluhu imanan wa ihtisaban, kwa imani thabiti juu ya jambo analolifanya, juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu na uwepo wa siku ya mwisho, wa ihtisaban, na kutarajia malipo juu ya hilo analolifanya, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sasa basi, ikiwa tutafahamu ya kwamba tuko katika pahala ambapo kama mtu atamkabili Mwenyezi Mungu kisawasawa kwa midhambi alionayo, na hakuna asiyekuwa na madhambi, tunatofautiana tu, mwingine ana makubwa zaidi, mwingine ana makubwa kidogo, lakini kila mmoja katika sisi ana madhambi yake, anajua sasa, mimi kwa jambo fulani nilimkera Mwenyezi Mungu kiasi kadhaa, mimi kwa jambo fulani nilimkera. Na wengine hudumu na madhambi yale miaka nenda miaka rudi, wengine walevi miaka nenda miaka rudi, wengine wavuta sigara, wengine wavuta bangi, wengine wazinifu, wengine hivi, wengine hivi. Sasa hutofautiana, kuna mwingine kazini mara moja, mwingine anazini kwa kudumu, kuna mwingine aliwahi kulewa mara moja, mwingine ni mlevi wa kudumu. Hapa panakuwa panatofautiana kiwango cha madhambi, lakini kila mmoja katika hawa ni mtendaji madhambi, ni mkosefu kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa njema, toba iliyokuwa safi, toba iliyokuwa nzuri. Hapa ndipo tunatakiwa tukae kitako tujiulize, kwani kuna toba isiyokuwa nzuri? Kwani kuna toba isiyokuwa safi? Bimaana kuna wengine watatubia alafu wasisamehewe madhambi yao? Aljawabu naam. Kuna watu watatubia halafu wasisamehewe madhambi yao patupu, kama ambavyo unaona kuna mtu atafunga halafu funga isiwe na kitu, na mwingine anaswali halafu swala isiwe na kitu, na mwingine katoa sadaka halafu asipate kitu. Hivyo hivyo toba ni ibada. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, hakika Allah anawapenda wenye kutubia. Toba ni ibada. Kuna watu watatubia halafu pasiwe na kitu. Anachokitaka Mwenyezi Mungu ni taubatan nasuha, ni toba iliyokuwa safi, ni toba iliyokuwa njema kabisa, yenye kukubalika, iliyotimiza masharti na vigezo. Asa rabbukum, huenda Mola wenu mlezi, an yukaffira ankum sayiatikum, akakusameheni madhambi yenu ikiwa mtatubia. Na asa ikiegemezwa kwa Mwenyezi Mungu huleta maana ya uhakika, ili Mwenyezi Mungu akusameheni madhambi yenu, wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na akapata kukuingizeni katika pepo ambazo hupita chini yake mito mizuri mizuri, mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya kila aina mbalimbali. Hujapata kuona mambo yaliyopo huko. Ule mchanga tu wa mto wa maji ya peponi basi ni dhahabu, almasi, lulu tupu. Hujapata kuona mambo hayo. Hujapata kuona wewe pahala pana mto wa asali, hujapata kuona mambo hayo. Mto wa maziwa, maziwa safi kabisa, sio maziwa yaliyochanganywa na maji, hukupata kuona mambo hayo. Hayo Mwenyezi Mungu ameyafungamanisha na toba ya ukweli. Ukitubia toba ya ukweli, Allah atapukutisha madhambi, na baada ya kupukutisha madhambi kuna pepo yenye mazingira mazuri ambayo hukupata kuyaona. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku ambayo Mwenyezi Mungu ametoa ahadi hatomfedhehesha mtume wake pamoja na wale walioamini. Bimaana kuna watu watafedheheka kwa madhambi walionayo, wakionyeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu minyangarika ya midhambi walionayo. Kila mmoja kwanza lazima aone hiyo, hakika kila mmoja lazima aone. Lakini kuna watakaoonyeshwa kwa sababu tu Mwenyezi Mungu anawaonyesha kwamba nilikuwa ninajua mnayoyafanya, leo nakusameheni, mwende peponi, musifikirie kwamba sikuyaona. Angalia hapa, umeona hapa umefanya. Ukibisha nazuia mdomo usizungumze, vitazungumza viungo. Ikiwa haitoshi, nitazuia na viungo visizungumze, ardhi itasema. Kila aina ya ushahidi ninayo kwamba ulifanya kosa fulani pahala fulani katika mazingira fulani. Basi mwanadamu anaonyeshwa yale makosa yake ili tu apate kujua kwamba Mwenyezi Mungu kamuona na anajua kila kitu, na lau angetaka kumwadhibu kwa hilo angelimwadhibu na asingekuwepo yoyote wa kutia comment katika hilo. Lakini anamwambia nimekusamehe na kuonyesha tu ili ujue kwamba mimi ni mjuzi wa mambo ya siri na mambo ya dhahiri. Kuna watu wataonyeshwa katika sampuli hiyo bila ya kufedheheshwa, lakini wapo watakaoonyeshwa kwa fedheha. Yauma tubla sarair, siku zitakapotobolewa siri za watu wenyewe waliyafanya kisirisiri, Mwenyezi Mungu awaonyeshe kwa kuwafedhehesha. Tizameni fulani akifanya jambo fulani, tizameni akifanya jambo fulani. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawafundisha waumini wawe na dua, wanaomba maalum ya kutokufedheheka siku ya Kiyama. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum faamanna. Ewe Mola wetu, hakika sisi tumemsikia yule mlinganiaji anayewalingania watu kuja kwenye imani. Tumemsikia vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faamanna, tukamwamini. Sasa tunakuomba Mola wetu, Rabbana faghfir lana dhunubana, ewe Mola wetu tusamehe madhambi yetu makubwa makubwa, wakaffir anna sayiatina, na utufutie madhambi madogo madogo, watawaffana ma'al abrar, na utufishe pamoja na waja wema. Rabbana, ewe Mola wetu, wa atina ma wa'adtana ala rusulik, tupe vile vitu ulivyotuahidi kupitia mitume wako. Ulituahidi tukiswali tutapata kitu kadhaa, tukifunga tutapata kitu kadhaa, tukifanya kadhaa tutapata kitu. Tunakuomba ya Rabbi, tupe ma wa'adtana ala rusulika, yale uliyotuahidi kuyapata kwa mitume wako. Kisha kuna ibara hii ndiyo ibara nzito sana, wala tukhzina yauma alqiyama, wala usitufedheheshe siku ya Kiyama. Wala tukhzina yauma alqiyama, siku mtu akifedheheka anafedheheka amama almala, mbele ya walimwengu wote anakwenda mtu kufedheheka kwa minyangarika aliyokuwa akiifanya duniani ya kupwa na ya kujaa. Wala tukhzina yauma alqiyama. Kwa hivyo wanapoomba dua hii, Mwenyezi Mungu anawapa guarantee, sitokufedhehesheni ikiwa mtatubia kikweli kweli, taubatan nasuha. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya, siku ambayo Mwenyezi Mungu hatomfedhehesha mtume wake, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye. Nuruhum yas'a baina aidihim wa biaimanihim, itakuwa nuru yao, waumini wanatoa nuru, wanang'ara, itakuwa inawamurikia mbeleni mwao na kwenye nyuma, kuliani, kushotoni, wamezungukwa na nuru. Yaquluna, watakuwa wanasema, rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ewe Mola wetu tutimizie nuru yetu na utusamehe, innaka ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno waliokuwa wakiyasema duniani wakimuomba Mola wao, rabbana atmim lana nurana, ewe Mola tutimizie nuru, tung'are kisawasawa siku tunapokuja kwako huko. Adh-dhulma dhulumatun yawma alqiyama, huku kuna viza vikubwa siku ya kiyama huko. Basi rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Katika aya hii wanasema wanavyuoni, Mwenyezi Mungu ametoa amri kwa viumbe wake, ya ayyuhalladhina amanu tubu. Tubu ni fi'lu amrin, tubieni kwa Mola wenu. Hii ni amri. Kwa hivyo kila kiumbe kwanza amewajibikiwa kutubia kutokana na makosa yake, kisha kwenye uwajibu huo kuna faida kebekebe kwake yeye mwenyewe.
Kuepukana na fedheha mbele ya Allah. Na hakuna jambo bwana asikwambie mtu isipokuwa kusamehewa madhambi bwana. Kheri mtu awe na thawabu chache lakini awe hana dhambi, kuliko akawa na miji thawabu akawa na miji dhambi. Pahala panapimwa matendo yake, dhambi zikampeleka chini. Hapo pahala ni pazito. Ndio maana Mwenyezi Mungu unakuta katika mambo mengi anasema ulaika lahum maghfiratun min rabbihim, watu hao watapata msamaha kutoka kwa Mola wao. Msamaha kutoka katika mambo tele. Mwenyezi Mungu anataja neno msamaha kwa sababu msamaha ndo kila kitu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Katika mambo kebe kebe Mwenyezi Mungu anasema msamaha, msamaha, msamaha. Atakayepata msamaha Mwenyezi Mungu kisawasawa amefanikiwa. Faman thaqulat mawazinu, yule ambaye mizani yake ya mema ndio itakuwa nzito kuliko mizani yake ya maovu ni nyepesi sana, kwa sababu kishasamehewa, kishafutiwa madhambi. Faulaika humul muflihuna, hao ndo watu waliofanikiwa bwana kweli kweli. Waman khaffat mawazinu, na wale ambao mizani za mema yao zitakuwa ni nyepesi, kwenye maovu ndiyo kuzito. Faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, hao ndio watu ambao wamekula hasara nafsi zao, tena watakwenda kudumu katika moto wa jahannam milele. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun, wal iyadhu billah. Kwa hivyo amri ya kutubia hiyo, tena kutubia kwenyewe ni toba ya ukweli yenye kupendeza mbele ya Allah jalla jalaluhu. Sasa mazungumzo yetu yawe ni kwenye toba nasuha. Ndo tupo katika Ramadhani eti, ndo tupo katika kumi la mwisho eti, ndo pahala palala salama ambapo mtu sasa anaweza akawa hakufahamu kabla huko anakotoka yuko katika pahala gani, akakaa pahala sasa mazungumzo anazungumza msikitini akaelewa vizuri, kumbe nipo katika pahala hapa, natakiwa nifanye hivi. Sasa akaamua sasa kupiga goti lake na yeye kutaka kutubia kwa madhambi yake alionayo mbele ya Mola wake jalla jalaluhu. Lakini sasa pengine asifahamu hiyo taubatan nasuha ndo vipi, toba iliyokuwa njema ndo ipi? Anasema al-Imamu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, jam'uha arba'atu ashya, toba iliyokuwa nasuha imekusanya mambo manne. Al-istighfaru bil-lisan, kwanza mtu atumie ulimi kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Wal-iqla'u bil-abdan, na ang'oke aondoke moja kwa moja kwa kutumia mwili wake kuondoka katika madhambi, hiyo dhambi ambayo anatubia yeye. Kama ni dhambi ya usanii, yeye ni mwimbaji, kama ni dhambi ya wizi, kama ni dhambi ya kadha, ang'oke aondoke katika dhambi hiyo, asibakie tena hapo. Wa idhmaru tarki laudi biljanani, na aazimie kutokurejea tena katika dhambi ile, aazimie kwa kupitia moyo wake. Wa muhajaratu sayyi'il ikhwani, na kuepukana, kuwahama, kuwaacha marafiki waovu. Mwanachuoni huyu al-Imamu al-Qurtubi kama anavyonukuliwa na al-Imamu al-Baghawi anasema taubatan nasuha ukiitizama imekusanya mambo manne, na katika mambo manne haya ndipo palipowekwa masharti ya toba. Toba ina masharti yake. Washartu la budda an yataqaddama ala almashruti, na sharti hapana budi itangulie kwanza juu ya kile kilichoshurutishwa. Yaje masharti kisha ndiyo mja alete kile kilichoshurutishwa. Ama ikiwa masharti mengine ni masharti ambayo husuhubiana na lile jambo mpaka mwisho wa jambo lenyewe, yani mwisho ile ibada. Sasa hapa pana mambo manne ameyataja al-Imamu al-Baghawi ya kuzingatia kabla hatujayachambua kidogo mambo haya. Jambo la kwanza, al-istighfaru bil-lisan, maana ulimi utumike uchangie katika toba ya mtu. Sije kawa mtu yeye kimoyomoyo, hamna mambo ya kimoyomoyo. Mwenyezi Mungu ataka kuona ulimi wake mtu unafanya kazi. Al-istighfaru bil-lisan. Kadhalika al-iqla'u bil-abdan, viungo sasa navyo vishiriki, viungo vingine ukiachia ulimi kushiriki kuepukana na ile dhambi, aondoke, ang'oke, awe mbali nayo, viungo vinashiriki, yani mwili. Walidhmaru wa idhmaru talki al-audi biljinan, na moyo utumike, moyo utumike kuazimia kutokurudi tena, kuazimia Kuto kurudi tena katika jambo lile, wa muhajaratu sayyi'il ikhwan, na kuwahama, kujitenga na kujiepusha na marafiki wabaya, kwa sababu mtu anapokuwa na marafiki waovu, marafiki wabaya, huwa kama si leo kesho watamrudisha tena katika madhambi. Mmoja katika wanavyuoni anaitwa Suleiman Ruhaili anasimulia kisa alipokuwa akielezea masala haya ambayo tutayachambua hivi sasa kidogo katika masharti ya toba. Alipokuwa akizungumza jambo la mtu kuepukana na marafiki waovu, akataja kisa cha mtu ambaye alikuwa ni mvuta sigara. Allah akamwafikisha kuacha sigara miaka 10, miaka 10 havuti sigara, amekwisha kuiacha sigara. Baadaye anakuja kukutana na classmate wake, miaka 10 hawajakutana. Vipi hali, salama na nini, urafiki ukarudi ule, mazungumzo, biashara, twende huku twende huku, urafiki bado ni mvuta sigara. Aliporudi kuwa na urafiki naye, akamrudisha katika dhambi miaka 10. Mtu amekwisha kuiacha dhambi, hana habari nayo, kwa sababu ya kurudi kukaa na rafiki muovu, kamrudisha tena katika madhambi miaka 10. Hebu vuta picha, mtu kaacha jambo miaka 10 hana habari nalo. Ujue kwamba marafiki wana mchango mkubwa wa kumuingiza mtu katika madhambi. Sasa basi, katika hii inatufungulia kuwa kumbe taubatan nasuha, toba ina masharti. Toba ina masharti, na sharti la kwanza ambalo ndiyo sharti la kila ibada, kwa sababu toba ni ibada, al-ikhlas, ni mtu kufanya toba yake kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, isiwe maneno ya watu au kuhofia aibu kwa watu ndiyo yeye akadhihirisha kutubia, kuacha dhambi, kwamba aambiwe mtu mzima mpaka leo kitangi, una mambo kama hayo, mtu mzima mpaka leo huna aibu, mlevi wewe hivi na hii. Anasema maneno ya watu ndio yakamfanya yeye kushika mtasbihi msikitini, mnaniona sasa, mnaniona sasa, nishawacha. Maneno ya watu. Toba kama hii ambayo khofullah sio nabia, hofu ya Allah sio msukumo iliyomsukuma kwamba yeye kamuogopa Allah kisawasawa, ndio ikamsukuma akatubie, apige magoti huko, akamwage machozi huko, ayataje ya kupwa na ya kujaa, ya Rabbi, nimefanya hili, nimefanya, nimefanya, naomba unisamehe, sirudi tena. Ikawa hofu ya Allah ndiyo msukumo kwake katika kutubia katika dhambi hiyo. Isipokuwa hivyo, ikawa ni watu waseme, watu wamsifu, mnaona fulani sasa, mnaona fulani sasa. Na mara nyingi mtu hachukui duru, kama ikiwa ni watu achukui duru. Wangapi wangapi bwana wakajitangaza mbele za watu, tushaacha kuimba, tushaacha kuimba, ikawa gumzo. Haya, mara hafla katolewa katika tablighi, kapelekwa siku 3, mara hafla kisha kuwa shekhe. Kaacha kuimba juzi, mara kisha kuwa shekhe, anapewa vikao msikitini, azungumza na waumini. Wapi? Baada ya siku 2 3 tahamaki, mtu karudi kule kule, hajaondokana na marafiki waovu. Halafu toba isiyokuwa na ikhlas, toba inayokuja kwa msukumo wa maneno ya watu haichukui duru. Mara nyingi inakuwa muda mchache tu, kwa sababu kama mtu kajilazimisha, si jambo ambalo limetoka katika kiini kina cha moyo wake mwenyewe, kaamua jambo la msukumo wa watu, basi naam, baada ya muda mchache atarudi mtu. Kwa hivyo kwanza kabisa ni ikhlas. Anapofanya mtu tauba awe amefanya kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanategemea nia. Vile mtu anavyonuia, kanuia kwa ajili ya Allah, ndipo Mwenyezi Mungu anapoikubali. Ama kama mtu kanuia kwa ajili ya watu, faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mtu akifanya jambo kwa ajili ya dunia, basi jambo hilo malipo yake ni huko huko kwenye hilo jambo. Akipata hilo jambo huko duniani ndo kapata, na kama hata akulipata ndo kishakosa malipo duniani na akhera. Akifanya mtu jambo kinyume na kukusudia radhi za Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, al-iqla'u ani dhambi, ni mtu kung'oka, kuondoka katika dhambi. Asiwe amefanya ile dhambi, yeye anasema ashatubia, lakini mazingira ndo yale yale, hakung'oka katika dhambi ile. Na hii tutakuja kuchambua kwa mbele muda ukituruhusu, ni kuonyesha namna gani huyu mtu hajuti. Maana laiti kama mtu anajuta kisawasawa, Juu ya jambo lilifanya, basi akiwaona wale watu au akiona yale mazingira aliyokuwa yeye kabla ya hapo, kabla ya kutubia, mazingira ambayo kwa ajili ya mazingira hayo ndiyo yeye katubia, wallahi mazingira hayo atayachukia kweli kweli. Lakini akionekana mtu kaacha kuimba, asa mimi nishaacha, mimi siimbi, lakini wanakuja watu rafiki zake aliokuwa akiimba nao huko, wanamwambia wewe bwana hodari, mtunga mashairi mzuri wewe, tutungie tu, wewe usiimbe, tutenda kuimba sisi, wewe tuandikie tu yale mashairi alafu sisi tutakwenda kuimba. Kwa hivyo akawa anafanya hiyo kazi na pengine akawa anapata pesa, haimbi tena mbele za watu. Watu wanasema fulani kishaacha kuimba, lakini kumbe watu wanapishana nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kupeleka oda za kuandikiwa mashairi. Yeye haimbi, lakini anawaandikia watu mashairi. Ndiyo nini? Ndiyo toba gani? Maanake hakuondoka katika jambo lile. Allah anasema walam yusirru ala ma faalu, hatakiwi mtu kuendelea juu ya lile jambo alilofanya katika madhambi baada ya kutubia, wahum ya'lamun. Hili ni sharti la pili. Akisha kufanya mtu jambo lake kwa ikhlas, anatakiwa aondoke katika dhambi moja kwa moja, asibakie. Tunakwenda anaiendea taubatan nasuha, asionekane na mazingira yale. Jambo la tatu, alazmu ala adami alaudati ilaihi, ni kuazimia kwamba yeye hatorejea tena katika dhambi ile. Sharti ni kuazimia kwa moyo wake, anuia sa kwamba mimi sitorudi tena katika dhambi hii. Maana yake kama atakuja kurudia tena kwenye dhambi hiyo, itahesabiwa ni dhambi mpya. Na pengine baadaye kidogo tuyatoe maelezo ya wanaovyuoni ya kina katika jambo hili. Akija akifanya zinaa kwa mara ya pili, sheria ihesabu huyu amefanya dhambi mpya, sio kwamba anahesabiwa unaona huyu mzinifu nyuma kishazini na leo karudia tena kuzini. Hapana. Ikiwa alipotubia dhambi yake, mathalan dhambi ya zinaa, kawa katubia kilillahi kwa ajili ya Allah na akaepukana kabisa na mazingira ya uzinifu, waliyadhu billah, kisha aliazimia mimi sitorudi tena katika dhambi hii. Ikiwa ni hivyo, basi kweli Mwenyezi Mungu ataikubali toba yake, na hiyo ni katika masharti ya kuiendea taubatan nasuha. Huyu aliazimia hatorudi tena, pengine baadaye shetani amekuja kumzidi akarudi akaifanya tena. Binadamu si mkamilifu, lakini sasa Mwenyezi Mungu anaangalia, je, pale mwanzo aliazimia kweli au aliweka pause fulani hivi kwamba sasa hivi kwa mujibu wa mazingira haya inabidi nijizuie zuie kidogo, pale nitakapokutana na mazingira hayo, pengine labda akafilisika, hana pesa za kuhonga honga, kipando kizuri alichokuwa akiwadanganyia wanawake sasa hivi hana, au pengine mtu domo zege hajui kuzungumza zungumza tuna wanawake, lakini anatamani aipate fursa na yeye, anawaonea chudu, yani anawahusudu wale watu wanaoishi katika mazingira, na mimi ningepata fulani anamiliki mwanamke fulani, fulani anamiliki hivi, fulani anafanya hivi, anahusudu yale mazingira, lakini kwa sababu yeye hawezi, ndio maana anaonekana msikitini na mtasbihi wake, lakini khabithi kama yeye hamna. Lau kama atapewa fursa huyu, subhanallah, yeye ndo atakuwa muovu kuliko wapindukie. Basi huyu Mwenyezi Mungu anaangalia, la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman. Mwenyezi Mungu haangalii maneno maneno yanayotoka mdomoni, mtu kala kiapo, mtu kasema hivi, mtu kafanya hivi. Mwenyezi Mungu hashughulishwi na hilo, anaangalia kile maazimio mtu alikuwa anakusudia nini wakati ule. Anatubia, anasema asifanyi tena, analia na garagara, kumbe katika moyo wake anasubiri tu apate fursa. Akishakuipata fursa basi atafanya tena. Huyu hakuazimia kuto kurejea tena, hiyo hii sharti, aazimie kuto kurejea tena. Kadhalika ikiwa kosa la mtu linafungamana na haki ya mtu, hili sharti la nne. Ikiwa au sharti la tano, ikiwa kosa lake hilo analotaka kutubia linafungamana na haki ya mtu, kamvunjia mtu heshima, kachukua mali ya mtu, alimradi kamdhulumu mtu kwa chochote kile katika mambo, ikiwa ni hivyo basi sharti lazima ende akafanye, akatafute uhalali wa jambo lile kwa mwenyewe. Ende akamwambie nilichukua, ende akamwambie nilikusengenya, ende akamwambie nilifanya kadha wa kadha wa kadha. Na kama ilikuwa amemvunjia heshima, basi arudi katika mazingira yale yale aliyomvunjia heshima Kwa watu wale, ende akamtakase heshima yake irudi pale pale. Alimradi jambo ambalo linafungamana na haki ya mtu anatakiwa mtu arudi. Lakini kwenye hili wanaovyuoni wameweka kidhibiti. Kidhibiti gani? Kunatakiwa kuangaliwe mazingira. Je, atakapofanya hivi mtu kwenda kwa mwenyewe akamwambia mimi nilikufanyia kadha kadha kadha, ulikuwa unamtafuta siku zote, alikuibia kuku wako eh? Unamtafuta siku zote, alikuibia kitu kadha kadha, alikufanyia hivi, alikufanyia bwana mie bwana. Ah, kumbe wewe. Alafu huyo anaambiwa hivyo, alokuwa akimtafuta huyo mwizi ni mstaafu wa jeshi bwana. Mstaafu wa jeshi bwana. Kaacha kubeba vyuma juzi bwana. Kwa hivyo anawashwa, ana hamu. Anasema nina hamu ya harufu ya damu ya mtu, nina hamu ya kupiga, mara kapiga ngumi kwenye ukuta au kichwa chake kapiga kwenye ukuta hivi, ole wake nimjue. Mtu kama huyu ukaenda kumwambia kama amekuibia kuku wako, umetafuta kifo. Sasa wewe umetafuta maslahi ya kutubia, lakini umeleta madhara makubwa, utakufa. Wanavyuoni wakaweka kidhibiti. Maana kuna wengine ni wanga, wengine ndio mababe hivyo, wengine hivyo, wengine hivi. Ikipita dhana ya nguvu, pakionekana mazingira ya kwamba tukimwambia huyu patatokezea mafsadi makubwa kuliko haya tunayotaka kuyakimbia. Maana sisi tunataka kukimbia ile dhambi, tuepukane na hasara mbele ya Allah jalla jalalu. Ndio maana tunatubia. Ndio maana mtu akaamua nataka nikamwambie mwenyewe, kwa sababu ndo kaambiwa, ndo sharti, nenda kamwambie mimi nimekufanyia hivi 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 hivi, ulikuwa hujui mwenyewe, nilikudhulumu mie. Sasa ikiwa mtu kishafikia katika imani kama hiyo, yuko tayari kwenda kumwambia mwenyewe hivyo, ujue huyu kaamua kweli kweli. Lakini hilo analotaka kulikwepa la madhambi mpaka akaamua kuwa hivyo, litakuja kumsababishia madhara mengine makubwa zaidi. Sasa unaoviona akasema ikiwa ni hivyo basi mtu anatakiwa abakie nalo hilo jambo, asiende kumwambia. Sasa anatakiwa afanye kitu cha mbadala wake, awe anamuombea dua sana yule bwana, na dua nzuri bwana. Mtu anapomuombea mtu ala dhahri alghaib, ala dhahri alghaib ni unapomuombea mtu dua hali ya kuwa mwenyewe hajijui, mwenyewe hajui kabisa kama wewe unamuombea dua, ya Rabbi fulani muondoshee matatizo yake fulani, ya Rabbi fulani mpe kheri, ya Rabbi fulani mpe hivi. Mwenyewe hajui, unapishana naye msikitini, mnasalimiana, kumbe wewe ukiamka usiku au katika mazingira yako fulani na fulani unamuombea dua. Dua hii ni dua bora zaidi, duaun ala dhahri alghaibi, maana ina faida nyingi. Faida ya kwanza ni malaika kuitikia ile dua, na faida ya pili malaika kuombea wewe mfano wa hicho unachokiomba. Duaun ala dhahri alghaib. Sasa unamwombea dua, ya Rabbi fulani nilimdhulumu, nilimwibia kadha, nilimtukana, nilimsengenya, lakini kwa alivyo yule Tyson yule ataua, haambiliki. Ama mtu ikiwa wewe ndio una maguvu na huyo ule ni mtu dhaifu dhaifu, hakuna hasa hofu ya kwamba mimi nikienda kumwambia huyu atankabasa, maka wewe mtu wenyewe unamtizama hivi. Sasa mtu kama huyo ndio unakwenda kumwambia, unakwenda unamwambia mimi nimekufanyia kadha kadha kadha, naomba unisamehe, kwa sababu hili ni sharti. Laiti ingelikuwa huyu mtu ni mbabe, huyu mtu ataua, anaranda na mapanga kadha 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 kadha, tungekwambia usiende kumwambia, kwa sababu ataleta madhara makubwa huyu, atakuja kukudhuru huyu, na pengine akudhuru halafu asikusamehe. Anakwambia hivi na kutia adabu halafu sikusamehe. Haya mengine hayo, bora ingelibakia ukamkalia kitako, unamwombea dua, ya Rabbi kama nilivyomdhulumu kwa kiasi kama hicho, na kuomba ya Rabbi mpe kheri fulani, au msamehe madhambi yake, mfanye kadha kadha, mfanye kadha kadha. Naam, duaun ala dhahri alghaib inaleta faida kubwa sana. Hili ni sharti linalofungamana na haki za watu. Tena hapa watu wanatakiwa wawe makini. Man kana indahu li akhihi madhlama au madhlamatun li akhihi, Mtume anasema mtu ambaye atakuwa na kitu amemdhulumu ndugu yake, kitu amemdhulumu ndugu yake, basi ende akakirudishe hapa hapa duniani kabla mtu hajafa. Min qabli an yatiya yawmun la dirhama wala dinar, kabla haijafika siku ambayo hakuna kulipana dirham, yani hakuna kulipana pesa huko. Huko ni hasanatun wa sayiat, huko ni madhambi na mema. Aliyedhulumu atakwenda mbele ya mahakama ya Allah jalla jalalu, kisha aambiwe mpe, aseme sina cha kumpa. Ambaye huna cha kumpa, unacho? Si uliswali we? Si ulifunga we?
Si ulitoa zaka wewe? Asa unasemaje huna cha kumpa? Unacho, mpe. Itakuwaje? Mpe. Zitachukuliwa thawabu zake, anakwenda kupewa mtu, na hakuna hasara kuliko hiyo. Mtume anauliza masahaba, ataduruna mal muflis, hivi mnamjua ni nani mtu aliofilisika nyie? Wanasema mtu aliofilisika ni mtu ambaye la dirham lahu wala mataa, ni mtu ambaye hana pesa, sio hana pesa tu, wala hana bidhaa. Maana mtu wakati mwingine unawezekana huna pesa lakini una Vespa, ukasema nitauza Vespa ili nipate pesa. Huyu pesa hana wala hata hiyo Vespa hana, hata Nokia ya tochi hana ya kwenda kuuza. Masahaba wakamwambia Mtume, huyu ndo mtu aliofilisika kweli kweli. Mtume akamwambia hapana, si huyu. Alofilisika ni mtu atakayekuja mbele ya Allah na swala nyingi, sadaka nyingi, funga nyingi, ibada kama milima hivi, ana maibada, lakini dharaba hadha, shatama hadha, safaka dama hadha, alimpiga huyu, alimwaga damu huyu, alimdhulumu huyu, alimzushia huyu, alimsengenya huyu. Watu wanakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, tunataka chetu. Huyu ndo aliofilisika. Zitachukuliwa thawabu zake wapewe wale. Huyu kapewa milioni ngapi? Huyu kapewa milioni ngapi? Kapewa, mpaka itafika wakati kuna mtu atamaliza kila kitu na bado kuna watu wanamdai. Maana kuna watu kwenye vibaraza vya kahawa humu, vibaraza hivi, maskani maskani hizi, mazungumzo yanakuwa hayana mipaka, hayana mipaka. Watu wanasema tu, wakimaliza kumsema huyu, wamemsema huyu, na hao wanaosema pengine hata hawana habari, wanamsema mtu ambaye hata hawajui kamwe. Laita tange kwa wanamjua, wanamjua, zikimfika habari mwenyewe atasononeka, da, wanansema hivi rafiki zangu hawa, lakini wanasengenya, hata kuwajua hawajui. Yani dhambi ya bure. Kuna watu wanapata haya madhambi, wamekaa tu kwenye vimaskani maskani vyao wanazungumza ya kupwa na kujaa, hawachungi ndimi zao. Basi watafika mbele ya Allah tabaraka wa taala, zitachukuliwa thawabu zao, watapewa watu. Washamaliza thawabu, sasa watu wamewazunguka bado. Itakuwaje? Zinachukuliwa dhambi za wale watu, anapewa yeye thawabu hana tena, anaongezewa madhambi zaidi ya yale madhambi aliyokuwa nayo yeye mwenyewe, anapewa, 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 mpaka inafika wakati watu sasa washamaliza kumpa yeye madhambi, yeye hana thawabu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, thumma turiha fi nar, kisha anarembewa motoni huko. Mtu atakiondoka duniani na haki ya mtu, hata kama ni mcha Mungu kiasi gani, waliyadhu billah, hata kama awe mtu wa peponi hasa, kama kaondoka na haki ya mtu, deni labda lile deni lile kakopeshwa kihalali kabisa, lakini alikuwa anakwepa, hataki kulipa, halali kabisa, hataki kulipa deni la watu, mpaka kaondoka duniani hajalipa lile deni, hendi peponi. Haki ya mtu ni nzito mbele ya Allah jalla jalalu. Haki ya mtu hata kama ni ndogo kama wembamba wa nywele, mbele ya Allah tabaraka wa taala ni nzito, nzito mno. Kwa hivyo ikiwa dhambi ambayo mtu anatubia inafungamana na mtu, basi imewekwa sharti ende akamwambie mwenyewe, ende akamtake uhalali, nilikusengenya, nilifanya la haramu, naomba unihalalishie mazungumzo yale. Akamwambia basi ndugu yangu, nimekusamehe, yamekwisha, nenda tayari kabisa, toba kwa Allah inapatikana. Bila ya hivyo kuzito mbele ya Allah jalla jalalu, wal iyadhu billah. Na kama itakuwa mtu miaka mingi ishapita hakumbuki tena kasasengenya wangapi, kashawatukana wangapi, maana yapo hayo miaka mingi toka mtu aanze kuandikiwa madhambi toka kubalege mpaka leo, mengi yamepita, basi itatosha kumlilia Mola wake baada ya kusha kujifahamu hivi sasa kwamba mimi sitakiwi kuwa hivi, natakiwa niwe hivi, sitakiwi kusengenya watu, sitakiwi kufanya kadha, sitakiwi kudhulumu, sitakiwi hivi. Sasa ya Rabbi, siwajui. Basi wanaoviona mwambia tubia kwa ujumla, mwambie Mola wako, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, ewe Mola wangu nisamehe niliyoyatanguliza na yale niliyoyachelewesha. Ma anta a'lamu bihi minni, yale ambayo wewe unayajua kwangu mimi, mimi nishasahau. Anta almuqaddimu wa anta almuakhiru wa anta ala kulli shay'in qadir. Mtume alikuwa akiomba dua hii, basi mtu anatakiwa muombe Allah jalla jalaluhu katika hayo. Na la mwisho katika masharti sita ya toba ni wuquu taubati fi waqtiha, ni toba ya mtu inatakiwa ianguke katika wakati wake. Ukiukosa wakati wa toba, milango ishafungwa, hapo hata mtu atubie vipi, haikubaliki toba yake, haikubaliki toba yake. Hapa ni pahala pazito sasa pengine pa kuzingatia, maana kuna baadhi ya watu zimesimuliwa habari zao kwenye Qur'an, walitubia, sio kwamba hawakutubia, lakini Mwenyezi Mungu hapo hapo akakata kauli, Kwamba hapa hakuna msamaha kwenu nyinyi. Na hili jambo la wakati wa kutubia lina uchambuzi. Nyakati za tauba zimegawanyika katika sehemu mbili kwa kutegemea na mtu husika. Kuna waktun amun na waktun khas. Kuna wakati unawahusu walimwengu wote. Ukifika wakati huo walimwengu wote kama hawajatubia ndo wanatubia kwenye wakati huo, milango ya toba ishafungwa kwao ulimwengu mzima. Na kuna wakati unamhusu mtu maalum, yule aliyefikwa na jambo fulani, yeye akitubia pale Mwenyezi Mungu hamsamehe. Lakini wakati huo huo yule hasamehewi, haikubaliwi toba yake. Yule mwingine akitubia anasamehewa, kwa sababu yule hana yale mazingira aliyokuwa nayo huyu. Huyu kakutwa na jambo huyu, kwa jambo hili ndo Mwenyezi Mungu akamwambia sitaki toba yako. Mfano, Mwenyezi Mungu anasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffar. Asema maneno haya katika Sura An-Nisa, hakuna toba kwa watu ambao wanatenda madhambi we mpaka mtu anafikwa na kifo, yupo katika sakaratul maut. Hapo ndo anasema inni tubtu alana, mimi hivi sasa ninatubia, ya Rabbi, nimefanya vya kufanya. Wapi lakini unasema maneno hayo? Yupo kitandani tayari ashayakinisha kwamba mimi ninakwenda kufa, eti pale ndo anasema maneno kama hayo. Hapa hala hapo Mwenyezi Mungu haitaki toba, kakata kauli ya mkato kabisa. Hata Firauni wakati kama huo aliamini, alitubia. Allah anasema hatta idha adrakahu al-gharaq, wakati Firauni anakwenda kuzama, qala, anasema sasa amantu, mimi ninaamini, annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yule ambaye anaabudiwa na wana wa Israeli. Hii ni imani, sio? Maka hii ni la ilaha illa Allah. Anasema la ilaha illa Allah Firaun. Maana kweli ikidhihiri uongo hujitenga bwana. Ashaona sasa kwamba mimi ninakwenda kufa, ninazama, hamna hapa cha kuniokoa. Anasema ninamuamini Allah jalla jalalu wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu hivi sasa. Mwenyezi Mungu alimwambia alana, huna haya we hivi sasa, waqad asaita qablu, na uko nyuma ushaasi wewe, ushajita Mungu we. Ushasahau ulisema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sifahamu kama nyinyi mnamwabudiwa mwingine kinyume. Hivi nyinyi mnaye? Hamna. Sielewi sasa hiyo lugha ya kwamba kuna mwabudiwa mwingine zaidi yangu mimi. Ashafika kusema hivyo, ana rabbukumul a'la, mimi ndo mola wenu aliye juu ya kila kitu. Ashafika kufanya Firaun kumwambia ya Haman ibni li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati faattali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Anamwambia waziri wake, jeuri imempanda kiasi kikubwa. Anamwambia waziri wake, hebu nitengenezee mnara mrefu, nataka nipande juu ya huo mnara nende nikamuone wewe Mungu wa Musa, na tunapigiwa kelele kwamba uko juu kuna Mungu, we kuna Mungu, we kuna Mungu, we kuna Mungu, hebu nitengenezee mnara. Yani jeuri kiasi kikubwa kama hicho imefika mtu, nataka nikamuone, kwani ana vijimbi kiasi gani? Ana mbavu za kupambana, ana jeshi la kupambana na mie. Jeuri ya mtu imemfikisha kama hapo. Sasa ashafika kufa, anakufa, anasema naamini, naamini. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, sitaki imani yako wewe. Anasema falyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tunauokoa mwili wako. Watu wote hapa wanazama, hawa watakwenda na maji, ila wewe hutozama, mwili wako tutauleta juu, utaokoka, watu watakuja kuona baadaye. Litakuna liman khalfaka aya, ili wewe uwe kwa watakao kuja baadaye ni alama ya nguvu za Mwenyezi Mungu, ni alama ya uwepo Mungu, watakao kuja kukuona. Ala, Firauni huyu kajitia ubabe huyu hapa. Litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, lakini wengi katika watu alama tulizoziweka hapa duniani wanaghafilika nazo. Wanakwenda watu, utawakuta wanakwenda watu wanapiga picha, Firauni huyu hapa, wanapiga naye picha mtu hivi, halafu baadaye na mwingine ana sigara hapo hapo pengine anavuta. Firauni huyu hapa, hii Firauni huyu hapa na sigara mkononi huyu, maana haijasaidia kitu.
Kama ambavyo tunaona mtu tunakwenda kuzika mazikoni, tunazika mtu, yeye anajitenga, sema sitaki kukera watu bwana, si Waislamu tumeambiwa tusikerane bwana. Anakwenda kukaa pembeni avuta sigara, eti anajiliwaza nafsi yake, sitaki kukera watu. Shenzi mkubwa. Tumekuja kuzika, kafa mtu vo, tunamfukia, yeye anavuta sigara. Hali kama hizi zipo, hali kama hizi zipo. Sasa Allah jalla jalalu ameikataa toba ya Firaun, imani ya Firaun. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana, haikuwasaidia kitu imani yao pale walipoziona adhabu zetu. Sunnat Allah, huo ni mwenendo wa Mwenyezi Mungu jalla jalalu, allati qad khalat fi ibadi, mwenendo ambao ameupitisha kwa waja wake. Hakuna toba kwa mtu ambaye ataasiwe. Sasa yuko kitandani, hawezi kitu, kila kitu hapo hapo. Alikuwa mbabe, anapiga watu, anapita darajani huko, anaongoza vikosi vya mgambo, anachukua mali za watu, hajali Ramadhani, hajali nini, mbabe ananyota mwenyewe. Sasa umefika wakati Mwenyezi Mungu kishamweka kitandani, sasa anajinyea hapo hapo, kila kitu hapo hapo, kila kitu huyu mwandalieni mazishi huyu, huyu hajijui tena huyu. Eti hapo ndo anaanza natubia, nisameheni mimi nimefanya kupona. Sasa hivi Qur'ani imekata wazi wazi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah jalla jalalu yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl, anakunjua mikono yake mchana ili atubie aliyeharibu usiku. Kama usiku umemaasi Allah, fursa unayo, Allah kakuamsha asubuhi, tubia. Wayabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar, na ikifika usiku Allah anakunjua mikono yake ili kumkubalia toba aliyeharibu mchana. Ushakosea mchana, usiku tubia. Mambo hayo yanakwenda mpaka siku litakapochomoza jua. Sasa hiyo fursa mja anayo, mja anayo. Katika hadithi anasema inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, Allah anaikubali toba ya mja wake kwa sharti asije akafikwa na sakaratul maut. Al-gharghara ni kule kutapatapa na kutoka roho. Unakufa sasa hivi eti ndo unatubia, hapo mlango wa toba umefungwa. Na huu ndo ule mlango wa kwanza tuliosema unaomhusu mtu maalum. Ukifika wakati huu kwa huyu aliyefikwa na sakaratul maut hasamehewi tena. Lakini wakati huo huo walioko pembezoni mwake wakitubia, kwa sababu mzee wao, ndugu yao, nani yao ndo anakufa, wanamuona na wanamjua alikuwa muovu, wao wakatubia kwa kupata mawaidha ya kifo chake, wao watasamehewa, ila yeye huyu hasamehewi. Huu ni mlango wa kwanza au wakati wa mwanzo unaoitwa waktu tauba. Toba lazima ikae katika wakati wake. Ukileta toba pahala ambapo si katika wakati wake, mlango umefungwa, waliyadhu billah. Na jambo la pili au wakati wa pili ni ule wakati ambao unawahusu walimwengu wote, na hapo ni pale jua litakapochomoza kutoka magharibi kuja katika upande wa mashariki. Hapo sasa ikisha kufika wakati huo, waliopo duniani hata waamini vipi, hata watubie vipi, hata wagaregare misikitini mpaka ngozi ziwatoke kwa kugaragara, Mwenyezi Mungu hapo kashafunga. Ndio Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, Mwenyezi Mungu anapokea toba we mpaka siku litakapochomoza jua kutoka upande wa magharibi. Ikifika hapo, ulimwengu mzima, waliokuwa wazima, wagonjwa, wenye sakaratul mauti, wenye kadha, wote hazikubaliwi toba zao kwenye wakati huo, na huo ndio unaitwa waqtun amun. Kwa hivyo masharti haya sita ndiyo yanatuwekea wazi nini maana ya taubatan nasuha, nini maana ya toba ya kweli. Kwanza tusije tukajivunja moyo, tuelewe kwamba hakuna mkamilifu, hakuna mkamilifu, na kila mmoja anavyopelekeshwa na sheitani wake, kila mmoja. Na shetani wa mtu wakati mwingine anaweza akawa ni rafiki yake tu basi, vile wanavyompelekesha. Kwenye ujana watu hufanya mengi. Kwa hivyo asije mtu akakata tamaa akafika pahala kusema kwa niliyoyafanya mimi, kwenye sigara nimo, bangi nshaonja, kipindi kile cha ujana wanawake nshapiga sana, sijui mimi nilikuwa nagombana tu na watu natukana tu bila mipaka, sijui majirani hivi. Akaona he, kwa haya naanza kutubia vipi mimi, yani naanza wapi? Mwingine akasema mimi kwa niliyoyafanya naona tahaya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Hapana. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah anamwambia, enyi waja wangu waliofanya israf katika nafsi zao, kila madhambi wanayo, la taqnatu min rahmatillah, Msikate tamaa kutokana na rehma za Allah jalla jalaluhu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah jalla jalaluhu anasamehe madhambi yote. Watu wamefanya ya kufanya ya kumkera Allah jalla jalaluhu, na Allah tabaraka wa taala akawasamehe, wakakutana naye hali ya kuwa wasafi kabisa pale walipotubia kisawasawa. Watu wameua, watu wameshirikisha, watu wamezini, watu wamefanya vya kufanya, lakini Allah jalla jalaluhu akawasamehe. Walikuja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam waovu, kundi la watu. Watu hao wauaji, washaua. Watu hao ni wazinifu, washafanya mazinaa huko. Kisha wakaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia tuelekeze, tufanye nini sisi? Tutasamehewa kweli sisi na Allah jalla jalaluhu? Allah tabaraka wa taala ateremsha aya, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila salihan au 'amila 'amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Madhambi makubwa Allah anayataja, watu walioua, watu waliomshirikisha Allah, wakaua, wakazini. Allah anasema wenye kufanya haya yalqa athaman, watakutana na dhambi kubwa haijapata kutokea. Yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama, ataongezewa adhabu maradufu siku ya kiyama. Yani adhabu ya jana siyo ya leo. Yaslukuhu adhaban saada, Allah atamsukomeza katika adhabu zenye kupanda juu, hakuna kushuka. Adhabu ya jana siyo ya leo. Adhaban saada yudhaaf lahu aladhab yawm alqiyama wa yakhlud fihi muhana. Lakini Allah akasemaje? Illa man taba, isipokuwa watakaotubia kikweli kweli, wa amana, akaleta imani ya sawa sawa, wa amila amalan saliha, na akatenda matendo mema, akatubia kwa masharti haya, kwa ikhlas. Ndio sharti la kwanza, afanye kwa ajili ya Allah, isiwe watu wamemsema sana ndio mpaka sema haya basi tena yaishe, haya basi sivuti tena sigara. Kumbe si majuto kutoka katika moyo wake, wala sio kwamba hofu ya Allah tabaraka wa taala. Basi hapo ni pahala ambapo toba haijapita. Kadhalika sharti la pili, mtu ang'oke katika dhambi, aondoke kabisa kabisa katika dhambi ile. Sharti la tatu, aazimie kwamba hatarudi tena. Sharti la nne, ikiwa dhambi yake inafungamana na haki ya watu, ende akaombe msamaha au akarudishe. Kama simu kaiba akairudishe, kama kitu gani kachukua akarudishe. Na ikiwa hakufanya hivyo, bimaana toba yake haikusamehewa. Na sharti la tano ni toba ikae katika wakati wake. Na tumesema wakati umegawanyika sehemu mbili. Kuna wale ambao wamefikwa na sakaratul maut, wao ndo hawakubaliwi toba zao, na kuna wakati unaohusu watu ulimwengu mzima mpaka pale litakapochomoza jua kutoka katika magharibi yake. Na sharti la mwisho ambalo hili ndo kubwa kuliko yote haya yote tunayataja haya, kinachozingatiwa hasa ni hili, annadamu ala ma fat. Hapo ukisoma vitabu vya wanavyuoni vimeogelea, vimechambua mtu kujuta kwa yaliyopita. Annadamu ala mafat. Maana ikawa mtu kishatubia, kashaacha wale marafiki waovu, kila kitu yeye yuko safi kabisa, lakini hajuti. Akikaa pahala akanazungumza, ah, enzi zangu, enzi zangu mimi, he, anaanza kukumbusha enzi zake, anaanza, yani hajuti, anayazungumza kwa furaha. Pahala ambapo alitakiwa akikumbuka tu hofu ya Allah imjie asisimke, mimi nilifanya kitu fulani, mimi nilivua nguo nikakaa na mtu nikafanya zinaa, mimi nilikuwa hivi, mimi nafanya hivi, mimi. Pahala pa kumsisimua, pahala pa kumwaga machozi, yeye anajisifu asema, ah, vijana wa sasa hivi bwana, hawa hamna kitu bwana, vinapita vigori kama hivi, alafu amekaa enzi zangu mie hivi. Hapana, hapiti mtu, lazima habari ataipata. Basi anajisifu, enzi zangu mimi nilikuwa nikipiga vikombe vingapi vya ulevi, enzi zangu kwa siku nilikuwa navuta pakiti ngapi za sigara. Anajisifu, kashaacha kuvuta sigara, havuti, lakini hajuti, hajuti. Huku kwenye kujuta, huku kule kuona kwamba ye kamkera Allah. Unajua dhambi inamkera Allah jalla jalal, dhambi inamkera Allah. Sasa kule kuhisi kwamba hii pale nilikuwa ninamkera Mungu mimi, hasira zake kwamba angeliamua pale pale aniue, halafu mimi nikafufuliwa katika aina za wazinifu, nikafufuliwa katika aina za walevi, yani Mungu kanikasirikia, ingekuwaje? Subhana, mimi namkera Allah, Allah ambaye ameumba viumbe wote, mwenye nguvu zote na kila kitu, mimi kiumbe dhaifu namkera Mola wangu. Kujuta. Ndio wanasema wanavyuoni, arruknu alasasiyu litauba, nguzo ya msingi ya toba ni annadam, Ni kule kujuta. Sema Abdillahi ibn Ma'qal, imekuja katika riwaya anasema, kana abi inda Abdullah ibn Mas'ud fasami'ahu yaqul, baba yangu siku moja alikuwa mbele ya Abdullah ibn Mas'ud akamsikia Abdullah ibn Mas'ud anasema hivi, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume anasema, annadamu taubatun, kujuta hasa ndiyo toba. Kule kujuta kwa kosa mtu aliyolifanya kule hasa ndiyo kutubia. Ndiyo maana wanasema baadhi ya wanavyuoni, yakfi fi taubati tahqiqu nadam, inatosha katika kutubia mtu ni kule kuhakikisha majuto yake, ili tujue kwamba huyu katubia kweli, tumuone vile namna anavyojuta kwa kufanya kile alichokifanya. Fa innahu yastalzimu al-iqla'a 'ani dhunubi, kwa sababu kule kujuta kutalazimisha mtu aondoke katika dhambi. Haiwezekani awe anajuta kwa aliyolifanya kisha bado anafanya tena, kesho akafanya tena. Kama anajuta kweli kweli, moja kwa moja lile jambo ataliacha, na atakuwa ni mkali na ni mwenye kulikemea vikali, mwenye kulipinga vikali lile jambo linapofanywa, kwa sababu anajuta yeye kwa lilifanya. Ndio maana nasema inatosha majuto ya mtu kuwa ni toba pekee, kwa sababu majuto yatalazimisha yeye moja kwa moja aondoke katika dhambi yake. Wal azm ala adami al-auda, pia kule kujuta, kila akikumbuka anajuta, itamsaidia yeye kuazimia kwamba mimi sitorudi tena katika lile jambo. Sijui ilikuwaje mimi nikafanya lile jambo. Fahuma nashiani ani nadami la aslani ma'ahu. Mambo haya mawili haya ya mtu kuondoka katika dhambi, ambalo hili ni sharti tumelitaja, asibakie mtu katika mazingira ya madhambi, marafiki wale wale, watu ndio wale wale, tumesema hili ni sharti. Sasa hilo mtu atafikia hapo. Kadhalika lile jambo la kuazimia kutokurudia tena, maana tumesema kule kuazimia ndo sharti, sio kurudia. Mtu akija akirudia kwa mara ya pili baada ya kwamba mwanzo aliazimia kweli, mimi sitorudi tena kule, basi huyu mbele ya Allah tabaraka wa taala amesamehewa, na wala haitohesabiwa hii ni dhambi ile. Hii ni dhambi mpya, hii dhambi mpya anahesabiwa hivyo. Yani ile dhambi ya mwanzo imekwisha kufutwa kabisa, hii inahesabiwa ni zinaa mpya, ni ulevi mpya, ni uvutaji wa sigara mpya, ni kitu kadha kadha kipya. Ile dhambi ya mwanzo Allah tabaraka wa taala amekwisha kuifuta. Sasa majuto ndiyo yatakayomsaidia kufikia katika level hiyo, kwamba kama mtu anajuta basi ataazimia kweli kweli, mimi sitorudi tena katika jambo hili. Sasa jambo la mwisho la kumalizia katika mazungumzo haya, hichi kitu majuto, mambo yatakayomsaidia mja wa Kiislamu kujuta kwa dhambi aliyoifanya. Haya ni mambo muhimu sana, kwa sababu wakati mwingine yanapokosekana haya, ndiyo maana sisi tunakuwa wazembe wazembe. Unamkuta mtu anatubia huyo ndo kakaa kitako analeta toba, yani kama hayupo serious fulani hivi, haonyeshi ule msisimko, haonyeshi macho kuiva, kumwaga machozi juu ya jambo. Wewe umemkera Allah jalla jalalu, lakini yuko serious serious, rabbana ighfir lana wa dhunubana wa kaffir anna sayiat, anatubia eti madhambi yake hapo, simple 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 simple. Wakati kishamkera Allah tabaraka wa taala kwa miji dhambi ambayo lau kama ikiwekwa ardhini inaweza ikagusa mbingu, midhambi ya kupwa na kujaa. Watu washafanya zinaa, azina yahtazu laha arshu rahmani ghadaba, zina inatikisha arshi ya Mwenyezi Mungu, arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika kwa sababu afu mtu anatubia zinaa hivyo hivyo tu, kilele mama lele mama tu. Kwa hivyo kuna mambo watu wameyakosa, wakiyakosa haya ndiyo hayawasaidii kufikia katika majuto ya kweli kweli. Jambo la kwanza, watu kutokumjua Allah jalla jalaluhu, watu kutokuhudhuria vikao vya kielimu kama hivi, zikapikwa zile imani zao kisawasawa, ile mioyo ikasuguliwa ikasuguliwa, kwa sababu moyo unapotenda madhambi, Mtume anasema nukitan nuktatun sauda, inawekwa nukta nyeusi. Akifanya tu mtu kosa, inawekwa doto jeusi katika moyo wake. Kafanya kosa jingine, doto jeusi, doto jeusi, mpaka ile madoto yanakuwa kava, inaufunika moyo wote, na hapo tena ndo mtu hasikii la mkuu. Ule moyo ule ushakufa, moyo kama jiwe, haambiliki. Anaweza kafanya jambo ariana ni hivi hivi kinaga ubaga, watu wakashangaa. Ramadhani mchana anapita na pombe yake mkononi hivi, moyo ushakuwa kama jiwe, hana hofu hata siku moja, hata kidogo.
Mwingine hivi hivi anapita nje msikitini, mwanamke uchi, au anatoka nyumbani kwake anakotoka huko, kavaa nguo imembana, makalio hivyo yanaonekana, kila kitu kinaonekana uchi, hana haya, moyo ushakufa, ushakufa. Sasa kama watu hawakai pahala wakafundishwa Allah ni nani, wakasomewa aya za Mwenyezi Mungu, nabi ibadi, Mwenyezi Mungu anasema wape habari waja wangu, anni ana al-ghafurur rahim, mimi Mola wao ni msamehevu sana, wasikate tamaa, waniombe tu msamaha, lakini wasije wakanielewa kwa upande mmoja tu, wakasema tutafanya dhambi kisha tutatubia kwa sababu Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Watu wasije wakanifahamu hivyo. Watu wakiwa hawamfahamu Mwenyezi Mungu kisawasawa wanaweza kawa hivyo, sema Mwenyezi Mungu msamehevu, ghafurur rahim, ghafurur rahim, ghafurur rahim. Ala, wewe umeelewa upande huo tu, hujaiona aya inamaliziaje? Basi kwa taarifa yako aya inamaliza wa anna adhabi huwa aladhabu alalim. Kisha waambie vizuri, adhabu zangu ni adhabu kali, haijapata kutokea. Leo duniani mtu anakamatwa na wenye kuadhibu kidogo tu basi, kavuliwa nguo zote mwanamme, kisha vibofu vyake tu vya mkojo watu wanavikamata wanavipiga madofi hivi, ndo adhabu hiyo, anapigwa mtu hivi. Ukitizama unaona kama kawaida, lakini kwa kile kitu chenyewe kinachopigwa, kibofu cha mkojo, mtu anakipiga dofi hivi, maanake mtu unavaa nguo tu unakosea, unajigonga, unaipata habari yake, mambo yako vipi mwenyewe, sio mtu, ni wewe mwenyewe unaipata habari yake kizunguzungu. Shote nakwambia mate haya mezeki, ukiitwa mume wangu usema nitarusha mkono, nitampiga mtu mkono, nini tatizo mume wangu, mbona hivyo? Au unavaa nguo zipu ile unabana, zipu ikakamata kichwa cha dhakari yako, haya hujui ufungue, hujui upeleke wapi, do kizunguzungu, do he, subhanallah. Hiyo hiyo hajakuadhibu mtu, ni wewe mwenyewe. Na duniani watu wanaadhibu kwa namna kubwa kuliko hizo. Wengine wanakamata pakar kabisa, pakar ile anakamatia mtu anambinya kibofu cha mkojo hivi, subhanallah, kizunguzungu hapo, mwili haushiki, unaona mpaka kucha zinang'oka hivi. Hayo yote hayo ni tisa, ni upuzi mtupu hapa duniani, upuzi mtupu. Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Mwenyezi Mungu akiadhibu anaadhibu adhabu ambayo hujapata kusikia wala hujapata kuona. Vipi watu wanaadhibiwa? Moto tu, ule moto tu wa jahannam, moto tu una 70,000 zimam, minyororo 70,000 ya kuburutwa. Ule moto ndio unaburutwa. Maa kulli zimamin 70,000 malak, na kila mnyororo mmoja una malaika 70,000 wanaburuta. Hebu fikiria we, huo moto uko vipi? Uko vipi moto huo? Sasa jambo la kwanza ni watu kumfahamu Mwenyezi Mungu, kumjua Mwenyezi Mungu nani. Wakimjua watu Mwenyezi Mungu nani kikweli kweli, ile hadhi yake tabaraka wa taala, wallahi majuto yatakuwa makubwa. Kwa nini mimi nilimkera huyo? Ndio maana Allah anasema wama qadarullaha haqa qadri, bado viumbe hawakumheshimu Allah tabaraka wa taala haki ya kumheshimu, kwa sababu hawamjui. Na kumjua Mwenyezi Mungu si mitaani, kumjua Mwenyezi Mungu ni kwenye vikao vya kielimu hivi watu wakae. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika si vinginevyo wanaomuogopa Allah katika waja wake ni wasomi. Nini maana yake? Sio kwa yani isije ikaeleweka kwamba mtu akishakuwa msomi tu moja kwa moja tuseme huyu ndo anamuogopa Allah. Hapa panazungumzwa wanaostahiki. Maana ni sawa sawa na kusemwa dereva mzuri ni mwenye leseni, lakini haimaanishi kwamba kila mwenye leseni ni dereva mzuri. Wengine leseni wameletewa majumbani bwana, kashatoa 100,000 200,000, kaletewa leseni hiyo hapo, lakini atakwendesha gari hajui. Kwa hivyo sio kila mwenye leseni ni dereva mzuri, ila kilivyo dereva mzuri hupasi akapewa leseni, ndio husemwa hivyo. Sio kila msomi atakuwa anamwogopa Mungu, sema huyu shekhe huyu hivi ukafikiri ndio hivi. La, kuna wengine ni wasomi makhabithi, tena makhabithi kweli kweli, wapo hao. Lakini ni certificate ameitoa Allah kwamba akifikia mtu katika level ya usomi wa dini akamjua Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni sawa na kupata certificate ya kwamba hawa ndio katika wale wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ni mara nyingi maana kinakuwa hivyo. Sasa wale wasiomjua Allah tabaraka wa taala ndio huwa wanamaasi Allah jalla jalaluhu bila ya hofu na hawana majuto kwamba tuliye maasi ni Allah aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, mwenye uwezo mkubwa. Allah anasema innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Hakika toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu inawastahikia wale ambao Wanatenda maovu kwa ujinga, wana maasi Mungu kwa ujinga. Ndio maana tukasema hawamjui, laiti wangelimjua wasingefanya hivyo. Yaamaluna sua bijahala, wana maasi Mwenyezi Mungu kwa ujinga wao. Thumma yatubuna min qarib, lakini baadaye wakishakumfahamu Allah wanatubia haraka haraka. Faulaika, watu hawa, yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima, Mwenyezi Mungu huwasamehe. Kisha mbele ndo akasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayiat, katika aya ambayo tumetangulia kutaja, wale waliofikwa na sakaratul maut hawasamehewi na Allah tabaraka wa taala. Ikafuatia mbele yake watu wanaotenda madhambi mpaka wakafikwa na mauti, Mwenyezi Mungu hawasamehe hao, na wale wanaokufa hali ya kuwa ni makafiri. Mtu kafa ni kafir, hakusilimu, Mwenyezi Mungu hamsamehe huyo. Sasa basi, Mujahid anasema kuhusiana na aya hii, wale watu wanaomaasi Mungu kwa ujinga ni akina nani hao? Asema kullu man asa rabbahu fahuwa jahil, yoyote anayemuasi Allah huyo mjinga huyo. Hata ukimuona anatoa mawaidha, anapanda mimbar anatoa mawaidha, kule kumaasi tu Mola wake, hapa pana ujinga umemuingia wa kujua ile hadhi na thamani ya Allah tabaraka wa taala. Ule ujinga wake ule ndio ukamfanya hivyo. Hata wewe amefikia ushehe wa kiasi gani kwa wakati ule, anasema kila mwenye kumaasi Allah mjinga huyo, hata yanzia an maasiyatihi, mpaka aondoke ang'oke katika madhambi yale. Ndiyo hii kauli ambayo wanaovioni wingi wamepita. Baadhi ya wanaovioni wanaona kwamba mtu anapofanya zinaa hali ya kuwa hajui, lakini mtu akifanya zinaa hali ya kuwa anajua, sasa hii ni dhambi na mkera Mungu, wakasema huyu hasamehewi tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema anawasamehe wale wanaofanya madhambi kwa ujinga. Huyu si mjinga, anajua kwamba zinaa ni dhambi. Wapo baadhi ya wanaoviona wanaona hivyo kwamba akishakujua hii dhambi kisha akaifanya, atatubie vipi asamehewe? Kwa mujibu wa aya hii ni ufahamu wao, hawalaumiki kwa sababu aya ina hukumu hivyo. Kwa baadhi ya wakati mtu afahamu hivyo, lakini wengi katika wanaovyuoni wanasema makusudio hapa, mtu yoyote tutamwambia mjinga wakati ule anafanya ile dhambi, kwa wakati ule ni mjinga wa kuijua hadhi ya Allah jalla jalalu, ndio maana akayafanya yale aliyofanya. Laiti ingelikuwa maarifa yake ya kumjua Allah kisawasawa, Allah ananiona na atanilipa kwa hili, ingelikuwa yametimia sawa sawa, asingelifanya hili. Ndio maana nasema kwa wakati ule huyu mtu anaambiwa ni mjinga. Kadhalika katika masala wanayotaja wanaovyuoni ni masala ya mtu kuwa anamkumbuka Allah jalla jalaluhu, dhikrullahi tabaraka wa taala ba'da alghaflati anhu, ni kumkumbuka Allah tabaraka wa taala baada ya mtu kuwa ameghafilika naye. Na haya yote hayawezi kuja kama moyo wa mtu uko mbali na mazingira ya mawaidha, mazingira ya kukumbushwa, hayawezi kuja haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin, na ikimbilieni ile pepo ambayo upana wake ni wa mbingu na ardhi. Pepo hiyo imeandaliwa kwa wacha Mungu. Sifa zao, alladhina yunfiquna fi sarra, wale ambao wanatoa mali zao katika wakati wa furaha, wadharra, na katika wakati wa dhiki wanatumia mali zao fi sabilillah, walkadhimina alghaidha, na watu ambao wanazuia hasira zao pahala ambapo wanaweza hasa kuonyesha mimi nani, kuonyesha yeye mbabe, akapiga kwamba kakasirika, lakini akazuia hasira yake, akabana kimya. Walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas, na watu wenye kusamehe watu. Wallahu la yuhibbu, wallahu yuhibbu almuhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutenda mema. Kisha akasema hivi, walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao pindi wanapotenda madhambi, au dhalamu anfusahum, au wanapozidhulumu nafsi zao, dhakarullaha, mbio mbio humkumbuka Allah. Lakini hiyo kumkumbuka Allah yataka kwanza taufiki, na yataka mtu awe na vitu angalau aya na hadithi zitakazomkumbusha Mwenyezi Mungu yupo ananiona. Lakini kama moyo mtupu, kichwa kitupu, mtu yeye kukaa katika vikao vya kukumbushwa hayo miaka na hakumbuki lini katika rekodi zake amekaa katika vikao hivyo, wapi atamkumbuka Allah jalla jalaluhu? Allah anataja sifa zao, dhakarullah, wakamkumbuka Allah haraka. Ukimkumbuka Allah haraka itakusababishia kujuta kwa mambo uliyofanya. Allah anasema dhakarullah fastaghfaru lidhunubihim, wakimkumbuka Allah haraka haraka huomba msamaha kwa madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani mwingine mwenye kusamehe madhambi isipokuwa Allah?
Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na hawaendelei tena kwa yale walioyafanya. Walam yusirru ala ma faalu, na hili ni katika masharti tuliyokwisha kuyataja. Mtu anatakiwa ang'oke katika dhambi yake, sio anatubia leo lakini dhambi bado anaendelea kuifanya fanya. Haya ndugu zangu, yako mengi sana. Almuhim, tunachotakiwa kukizingatia ni ile aya ambayo tumeanzia nayo mazungumzo katika masiku tulionayo. Haya ni pahala pamoja penye fursa kubwa ya kila mmoja wetu kurudi kwa Mola wake tabaraka wa taala, kutubia toba ya kweli. Atumwambie Allah tabaraka wa taala, azamna azman akidan ala alla na'siyaka ba'da al-yawm, tumeazimia azma za ukweli, ya Rabbi, hatutokuasi tena baada ya leo. Madhambi makubwa makubwa, madogo madogo hayaepukiki. Walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Allah sema madhambi madogo madogo hayaepukiki. Mwanadamu anaweza akatizama kitu ghafla barabarani, wanawake wanatembea uchi, baada ya kutizama, mtizamo wa mwanzo hauna makosa, akarudisha hivi, lakini nafsi ikawa hii inasema sijapata kuona mashine kama hii. Sasa nafsi inamsuta sasa, ndio binadamu ulivyo. Akarudisha jicho kwa mara ya pili, basi inakuja hivyo hani katika madhambi. Na Allah tabaraka wa taala huwa anayasamehe madhambi kama haya, kuangalia kwa bahati mbaya wakati mwingine kama mazingira kama hayo na vipi na vipi, huwa anasamehe Allah tabaraka wa taala. Mtu anapotia udhu au mtu anapokutana muislamu mwenzake kasalimiana akampa mkono, ule mkono tu ukimpa muislamu mwenzako, pana dhambi zinapokutika mpaka umwachie mkono wako ule. Hivyo tu basi, hivyo tu basi, yanapokutika madhambi kama hayo. Ziko njia nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka kufuta madhambi ya mtu, lakini hapa katika madhambi makubwa lazima mtu atubie kwa Allah tabaraka wa taala. Tumetaja masharti ya taubatan nasuha, toba ambayo ni njema yenye kukubalika yenye kupendeza mbele ya Allah, ni toba iliyotimiza masharti. Na tukasema katika masharti haya sharti kubwa zaidi ni hili sharti la kujuta mbele ya Allah jalla jalal. Mtu ajute kwa kile alichokifanya, amemkera Allah tabaraka wa taala. Laiti Allah tabaraka wa taala angelimpatiliza pale pale, kisha siku akaja kufufuliwa na fufuliwa katika dhambi ile, sijui angemkuta Allah tabaraka wa taala amemkasirikia katika kiasi gani. Kwa hivyo insha Allah tuombe Allah tabaraka wa taala atuafikishe kuingia katika grupu la at-tawwabin, kwa sababu Allah tabaraka wa taala asema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah tabaraka wa taala anawapenda wenye kutubia. Kule kutubia Allah tabaraka wa taala anafurahia. Na katika sifa alizozitaja 9 za waja wema, maswahaba na waja wema, ya kwanza alianza ni hii at-taibuna, hawa waja wangu ni wenye kutubia kweli kweli. Kisha ndo zikafuatia sifa nyingine, at-taibuna al-abiduna al-hamiduna as-saihuna ar-raki'una al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar wal-hafidhuna li hududillah. Zimekuja huko baadaye wenye kutenda ibada, kuswali, kufunga, kurukuu sana, kusujudu sana, kuamrisha mema, kukataza mabaya, wenye kuhifadhi mipaka ya Allah. Hayo yote Allah kayataja. La kwanza kaanza at-taibuna, ni wenye kutubia. Allah tabaraka wa taala anawapenda wenye kutubia, na hapa tulipo ndo pahala pake, tutubieni kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na madhambi ambayo tumeyafanya, wala mtu asije akajiona amefanya makubwa. Watu wameua watu huko nafsi 99, kaua mtu watu 100, alafu Allah tabaraka wa taala kamsamehe. Mimi na wewe hatuna tulichokifanya ambacho huko nyuma hakijafanywa. Tutubie tu kwa Allah tabaraka wa taala, toba iliyotimiza masharti, na insha Allah Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atatujalia kuwa ni miongoni mwa wenye kutubia. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka